Katika hii serikali ya William Ruto hatujaona hao watu wanapora pesa za wananchi wakipelekwa kotini hata siku moja. Na tulikuwa tunajua lazima Mheshimiwa William Ruto lazima alikuwa amchukue Mheshimiwa Mung'aro kama mgombea wa ugavana katika mji wa Kilifi. Tunajua Ruto hataki kutumia pesa za kampeni, anataka kutumia hizi wakora wameiba. That is why anataka hao watu sana sana wako mamlakani. Na sisi hapa Kilifi tutamuonesha kwamba sisi tulikuwa tumempesa Aisha Jumwa na tulikuwa tumemmisi kwa muda mrefu katika siasa za Kilifi. Kwa hivyo mimi kitu namwambia Mheshimiwa Aisha, hata usibabaike wala hata wakikupigia simu wasimie simu, waambie tungojane kwa debe. Sisi tunajua Mheshimiwa Aisha ndio gavana wa Kilifi 2027. Hatuoni mwingine. Sababu last time tulifanya kumpokonywa, lakini sasa amekuja mwenyewe kwenye mikono yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Aisha, hata usibabaishwe na mtu. Sisi tuko, kama ni walinzi wachukue, sisi ndio walinzi wako, na Mungu pia yuko atakulinda zaidi yetu sisi. MCAs wa Kilifi wamelala. Huo ndio ukweli wa maneno. Sababu gani? Ukiangalia kazi zote za county government zinafanywa na wabunge wetu wa Kilifi. Wabunge wote saba wanafanya kazi zinastahili kufanywa na ma MCA wetu wa kaunti ya Kilifi. Kumaanisha kwamba hao ma MCA wamelala. Kama ni watu ambaye wamechangamka kama kina Ondieki, huyu tungekuwa shapeleka nyumbani kitambo sana. Lakini ma MCA wamelala. Maybe shilingi 2, shilingi 3 wanapewa, wao wanaona kama ni sawa, lakini hawatendewi haki kama ma MCA. Mung'aro ashatapelekwa Senate, akihojiwa hata kujibu ni shida, vile ametumia pesa zetu za kaunti ya government ya Kilifi. Pesa zimepotea. Auditor General alikuja huko akafanya investigation, akafanya kuna pesa zimepotea. From there kitu tulikuwa na expect ni Mheshimiwa Mung'aro awe kotini. Hatujamuona hata kotini hata siku moja. That's why nakwambia Mheshimiwa Rais aliacha mambo ya corruption open. Kila mmoja achukue pesa za Wakenya vile anavyotaka yeye. That is why hawaendi kotini. Na that is why anataka kuwatumia wale wako mamlakani, sababu wamepora pesa za Wakenya. Wawe ndio wanamfanyia kampeni. Tunayajua hayo. Na sisi tunawasubiri maslahi na hizo pesa zao.
Mung'aro kwa debe. Maana kama tungekuwa tuna ma MCAs sisi, Mung'aro angekuwa amekuwa MP.
Kitambo sana.